Umehusishwa sana na mahusiano ya kimapenzi na Asmah. Sijajua kwa nini, ama naye ni mshikaji tu, lakini ushikaji wenu haukuzaa matunda au ni nini?
Sio Ally Kamwe tena jamani, nini bwana?
Tuachane na Ally Kamwe. Leo tuko na wewe hapa.
Yaani nyewe ni wanafiki nyie, akija Ally Kamwe mnamwambia anahusishwa. Nikija mimi mnaniambia anahusishwa. Akija
Hii ya kwako inaonekana kama kweli lisemwalo lipo.
Nani? Asmah. Of course Asmah si mwanamke mzuri lakini.
Ndio, hatujakataa.
Sio?
Sasa wewe. Yaani jinsi wewe.
Ndio maana nauliza. Si mwanamke mzuri, si ndio?
Ni mzuri sana.
Si anafaa kuwa na mwanaume. Si ndio?
Ndio, mwanaume mrefu mweusi.
Ikitokea inshallah ikitokea.
Kwa hiyo haijawahi kutokea.
Yaani nasemaje inshallah haina ubaya wote.
Ndaro, muogope Mungu wewe.
Wewe simuogopi, namuogopa. Yeah, inshallah ikitokea sio mbaya mbona hata kama ingekuwa ni kweli kuna ubaya gani?
Hakuna ubaya. Sasa tunataka tuone kweli, yani usifanye kama
Au ndo upo kwenye mahusiano ambao hujui unahusiana na nini?
Mimi mwenyewe sijui, yani mimi mwenyewe sijui anajihusisha na nini, anahusiana na nini, ila kuhusu swala la Asmah ni jambo jema, ni jambo jema, ni mwanamke ambaye anatakiwa kupata mwanaume na ni mwanamke ambaye ni anapenda, muelewa. Kwa hiyo kama ni kweli basi na mimi kumbe nitafurahi sana.
Unaweza hata labda ukamuoa.
Kweli mtachanga?
Nakuuliza,
Tutachanga.
Kumbe ananiuliza mimi kwa unanishauri.
utachanga kwa nini? Yaani unaweza hata ukamuoa?
Naweza kama nani, kama akikubali naweza. Kama mnaweza kunisaidia hilo swala mkanitongozee.
Sasa hiyo kazi si ya kwako? Wewe ndo unabidi ukamwambie utaolewa na mimi.
Kumbe
Yeye akisema yes yes.
inshallah Mungu kama amepanga kitu gani hakiwezekani.
Ila Ndaro inasemekana wewe mzee wa toto sana.
Umeanza
Bandika bandua.
Hamna. Mzee wa toto sana. Alafu marafiki zako wale inavyosemekanika ni ndo mademu wa marafiki zako na wewe pale pale.
Kitoka kitu kinaingia kitu.
Wewe.
Yaani labda kwa mfano unachukulia mfano labda DJ Mtasha mshikaji wako, ndo ana labda ana queen na wewe unataka hapo hapo.
Wewe hamna bana. Hamna. Mimi naheshimu sana mashemeji, naheshimu sana mademu, I mean wanawake wa marafiki zangu. Yeah, yani nikishajua mwanamke ana mtu wake, hata kama sio rafiki yangu, nikishajua tu mwanamke ni wa mtu, yani huwa na keep distance kubwa sana.
Kwa nini wakuhusishe sasa?
Wanihusishe huko? Huenda labda kwa sababu labda mimi nakuwa naye labda akiwa ashaachana na mtu wake, mtu anahisi kama yani of course mimi mwanamke, yani mimi kwenye swala la mwanamke kama ni mzuri, akiwa anadate hata na mshikaji wangu, mkiachana mimi nachojua sio wako tena. Kwa hiyo mimi nina uhuru wa kwenda kudate naye, haijalishi hata kama tuko na urafiki, tuna ukaribu kiasi gani. Mimi hata kama ni mke wa bosi wangu, labda kama ni bosi wangu ana mke wake, wakiachana na bosi akanithibitishia ameachana, mimi namuoa.
So wengine wanasemaga kuna kinyaa.
Ndaro.
Kinyaa? Kinyaa gani?
Ndaro, ila Ndaro.
Hi?
Yani kuna ile hali kwamba da, kwa hapa mshikaji ndo ilikuwa, yani ninavyofanya hivi na yeye ndo alikuwa anafanya vile vile yani.
He? Wewe. Kinyaa? Acha hicho, nitaenda ninavyojua mwenyewe kinyaa.
Shemeji, yani sasa, lakini ulikuwa unamuita shemeji.
No, sio ameshaachana, sio shemeji. Kama wakiachana sasa kuna ubaya gani? Wewe unamchukua zako. Wewe wakikiona cha nini? Wewe unaanza tukipata nini?
Tatizo hilo.
Anachaka mimi jamani.
Kabisa kabisa. Yeah.